Kwanza naitwa Sofia Njete, ni mfanyakazi wa shirika la NELICO nikiwa kama afisa mradi wa Mtoto Kwanza. Ningependa kuiongelea siku ya mtoto wa kike kimaadhimisho ambayo anafanyika katika hapa viwanja vya Nyanza. Kwa kawaida siku kama ya leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa kike kwa sababu tunahitaji kuweka usawa kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Tunaweza tukaona changamoto nyingi zinakumba watoto wa kike kuliko wa kiume. Kwa tunajaribu kuweka usawa ambao utamfanya mtoto wa kike na wa kiume wawe sawa. Tunaweza tukaona pia namba ya viongozi wakubwa ni wanaume, japokuwa sasa hivi rais ni wa kike, lakini bado tunaweza tukaangalia jopo kubwa ambalo liko chini yake ni wanaume. So tunajaribu kubalance mzani kwamba watoto wa kike na wa kiume wawe sawa. Ukija kwa upande wa NELICO, tumefanya miradi mbalimbali ambao tunamkinga mtoto wa kike, na sasa hivi ukiangalia pia tunayo ambao tunaendelea kuifanya kama shirika la NELICO, ikiwa kabisa ni kumlinda mtoto wa kike dhidi ya vitendo viovu ambao vitamhatarishia yeye, aidha kumfanya atoke shuleni, aache masomo au matatizo yote ambayo anapitia nayo. Kwa hiyo tunaangalia katika hii miradi tunafanya kazi na mashule, wanafunzi, lakini pia tunafanya pia na nje ya shule, yani kimaanisha community, pia na hata wale watoto wa kike ambao hawakuweza kuendelea na masomo ila wako mtaani, kwa kuweza labda kuwapa ufundi mbalimbali za cherehani, sawa, na kuwapatia hizo startup kit ambazo zinaweza zikawasaidia au kuanzisha business ambayo inaweza ikafanya maisha yao kuwa mazuri kwa baadaye, kwa sababu kuna namna pia tunasema elimu, kukosa elimu sio mwisho wa maisha, sawa. Kwa hiyo sisi tuache tu kudili kwamba na wanafunzi mashuleni kwa namna gani waweze ili kuweza kujikwamua katika masomo yao na kuweza kufanya vizuri, lakini pia tunadili na watoto wa kike ambao wako mtaani ili kuhakikisha tu vile vikwazo ambavyo wamevipitia havijirudii tena katika jamii, na aidha pia wanakuwa na maisha mazuri tofauti na yale ambayo sisi tunaona wako nayo kwa sasa. Kabisa mabadiliko ni mengi, kwa sababu kama labda naweza nikasema nimeanza kujihusisha na masuala ya organization au kufanya hii miradi ikiwa 2021. Ukiangalia kesi zilikuwa ni nyingi sana za watoto wa kike kutoka mashuleni, utoro, kuacha kwa ajili ya mimba. Lakini kadri siku zinavyoenda na elimu ambayo tunazidi kuitoa katika jamii, tunaona kabisa inaleta matokeo chanya katika jamii yetu. Namba ya watoto wa kike shuleni ni kubwa, ufaulu pia umeongezeka, na hata yale matukio ya mimba, ubakaji yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. And pia kwa shirika NELICO tulienda viral zaidi, ambako tumeweka vituo vya huduma rafiki katika zile kata ambazo tunafanya nazo kazi. Kazi ya vile vituo ni kutoa elimu kwa watoto wa kike kuhusu masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani saizi mtoto wa kike anaweza anapata ile kujua kwamba anatakiwa afanyaje, aishije, na hata kama ikitokea basi amepata ujauzito anatakiwa afanye nini ili pia kuendelea kufanya maisha mengine, aidha kujiepuka pia na maambukizi na kila kitu. Na hatufanyi tu kwa watoto wa kike, hii inahusisha pia watoto wa kiume. Kwa wote ni wanapata hizo huduma. Kwa kike masuala ya elimu tunaweza tukaona kwamba kabisa kikubwa especially kwa eneo au context ya jamii ambayo tuko ni ile kwamba mtoto wa kike alikuwa hana haki ya kusoma, au mtoto wa kike yani hana haki katika jamii, sawa. Kwa hilo ndio ilikuwa swala kubwa kwamba elimu tulikuwa inabidi tuwekeze nguvu kubwa katika kuhakikisha kwamba jamii inaelewa kwamba mtoto wa kike naye ana nafasi sawa na mtoto wa kike na mtoto wa kiume kwenda shuleni. Lakini pia tunaweza tukaangalia mazingira ya mashule ambayo watoto wetu wako. Sawa, kwa kawaida tunajua mtoto wa kike anakuwa na ile kuingia mwezini kwa kila mwezi. Sawa, hivyo vitu vinakuja ikiwa na maumivu makali, kuna mahitaji ambayo anayahitaji, lakini ukiangalia kwa nature za shule zetu hivyo vitu havipatikani. Kwa hiyo inamlazimu saa nyingine mtoto wa kike akae nyumbani mpaka pale ambako atakaa vizuri, then aende, kwa kuogopa tu ile aibu ambayo atakutana nayo shuleni. Lakini what I'm sure ni kwamba kama tutaendelea kuwekeza kwa kushirikiana na serikali, tunaweza tukajitahidi pia tukatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya watoto wa kike kuwa wanapata vile vitu mashuleni, ili wasaidie ambako watakuwa katika zile hali, basi wanaweza kujisaidia. Lakini pia kuwatengenezea mazingira kwa kuwepo na wale walimu wa kuzungumza nao. Kwa kawaida tunapitia mengi kama haya, mtoto wa kike anaweza akapita huko akatongozwa bwana mwalimu mtaani, lakini pia anahitaji mtu wa kuzungumza naye. Nyumbani panaweza pasiwe sawa, lakini shuleni kidogo pakiwa sawa, tunaweza pia tukawasaidia watoto wa kike. Kwa hiyo pia ningependa labda kwa kila shule pangejitahidi kuwa na wale walimu ambao wako close na wanafunzi, especially wa kike. Unaweza ukaona shule pia walimu wa kike hakuna, kwa ile pia inakuwa ni shida kwa watoto wa kike. Unajua kuna vitu kwenda kuzungumza na mwalimu wa kiume ni inakuwa ni ngumu kwa mtoto wa kike. Ila serikali pia ijitahidi basi walimu wa kike pia waongezeke mashuleni, na walimu wa kike ambao wapo basi wajitahidi kuwa friendly kwa watoto wa kike, ili ku make sure tu kwamba wanakuwa na ukaribu na wale watoto waweze kuwa wanafunguka yale yote ambayo anakuwa anayapitia. Hivyo hivyo iende kwa wazazi. Wazazi wawe na chance na muda wa kukaa na watoto wao na kuongea, kwa sababu unaweza kaa na jambo linamtatiza lakini anamuogopa mzazi. Mwisho wa siku anaamua kulisolve yeye kama yeye, inamletea shida. Kuna mtoto anaweza akaishiwa daftari akaogopa hata kumwambia mzazi, kitu ambacho sio sahihi. Sio jukumu lake kujinunulia daftari, lakini anaweza kukuta anapambana ili ajinunulie daftari, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Kisha tu jamii yetu inaepukana na hivyo vitu.